Nataka niwaambie, si kila tunda linalobonyea basi limeiva. Kuna mengine yameoza. Sijui mnanielewa?
Kweli.
Msiishi kama mbwa, msiishi kama nyoka.
Adamu mdogo wangu, mimi nani yako?
Risala kakaangu, risala hizo.
Adamu, nahisi umekielewa ambacho baba ameongea asubuhi, si ndio? Adamu, hii dunia ni ndogo mno.
Najua.
Na dunia sio dunia eti kwamba eti ni ndogo kama unavyofikiria wewe. Bali itakuwa ndogo kadri unavyokuwa unaishi. Adamu, je, bado mdogo mno wewe.
Najua.
Lakini tabia zako unazozifanya, kiukweli kabisa mdogo wangu, tabia zako unazozifanya haziendani na mwenendo wako hata mara moja.
Kwa nini nasema hivyo brother? Au kwa sababu mzee amekupendelea, kakusomesha, mamilioni ya hela anakudondoshea wewe. Mimi hata kumi yake nimeshai kuenja. Haya, imagine chakula hapa kuna mimi nakulaga. Toka amemfukuza mama yangu mimi naangalia tu, siwasemeshi.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa hujui ni kwamba elimu sio maisha. Sawa? Na sio kwamba eti mtu akisoma ndio atakuwa na maisha mazuri, hapana. Bali kinachomata ni nini? Akili.
Akili hiyo mimi nitaitolea wapi na sijasoma?
Adamu, sio kwamba kila mtu aliyesoma ana akili. Kuna akili ya kukua, kuna akili ya kuzaliwa na kuna akili ya shule. Sasa kama umekosa akili hata moja, ukose akili ya darasani, ukose akili ya maisha, ukose akili ya kukulia, yani wewe uko kwenye kundi gani Adamu?
Niko kwenye kundi A.
Mdogo wangu sasa hivi umeanza kutembea na sigara.
Kawaida. Tena tu nimekuheshimu ningevutia sigara kawaida. Wewe mbona na wanawake wako mimi sikusemeshagi?
Mdogo wangu Adamu, kumbuka kuwa usipolisikiliza la mkuu utavunjika guu.
Kawaida hiyo. Ila ni maneno ambayo timu yake. Nimeshaniambia mara ngapi? Sijavunjika mguu, mimi mzima afya. Unaniona?
Okay, endelea na maisha yako.
Hata hivyo naendelea na maisha yangu.
Ila Adamu, ipo siku utanikumbuka.
Mchongo. Kuna mchongo fulani ule mchongo wa jana tuliongea.
Ah, ule wa kumkiri mzee? Ndio.
Si wazi. Sasa sikia, kuna issue moja hivi.
Ndio. Sawa.
Hatuwezi kumkili hivi hivi.
Sawa.
Natakiwa kuna duka fulani hivi la mzee kule, sijui ana duka la dawa. Sijui kama unalipata.
Ah, anajiita Alufa. Sawa sawa.
Pale pale. Sasa mzee yule anatakiwa tukatumkile. Alafu uende sasa, unatakiwa uende pale hivi ukaombe kazi kwa sababu hamna mtu anayefanyaje?
Ndio.
Hamna mtu anayekujua kati ya mzee na brother.
Anafanya na braza yako.
Kwa hiyo sasa unatakiwa ukafanyaje? Ukaombe kazi pale kwa mzee. Umesikia?
Ah, mimi nafika pale bwana, mzee natafuta kazi. Kazi gani? Hata ya kuuza duka. Si ndio? Alafu ndo mchongo unakaa fresh. Nipe ratiba sasa.
Alafu sasa sharti ni hili moja. Ukija pale nyumbani maana mzee atakuchukua kuweka pale nyumbani. Unajua nini?
Sawa. Niambie.
Umesikia? Ukienda pale nyumbani kwa mzee, fanya kama hatujuani.
Sawa. Hatujuani. Maelekezo yatapata baba.
Umesikia?
Siwaze baba.
Fresh basi.
Siwaze wala nini yani.
Hiyo hivyo.
Sho sho.
Usizingue sasa.
Imeisha hiyo baba.
Mlingoti chuma.
Haipingwi babu. Bendera chuma babu.
Bwana Peter, mwanangu, nimekuita hapa, kuna issue natakiwa nikupe. Issue Yenyewe ni kuhusu Adamu.
Da, mdogo wako.
Adamu.
Ndio.
Adamu sasa hivi kabadilika.
Ndio.
Adamu sasa hivi anavuta bangi. Adamu ukimkanya asikii.
Kweli kabisa. Ndio.
Sasa ndugu yangu inabidi unisaidie kupata wale marafiki zake, washikaji zake, si ndio?
Washikaji zake. Ndio.
Unisaidie kupata kijiwe, si ndio?
Ndio.
Vile vile kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti. Ndio.
Ili tukifanya hivyo, kwa sababu dogo tumemkanya kwa mdomo haelewi, tutamshauri asikii. Ikiwezekana hata polisi tupige.
Kweli kabisa. Maana dogo ameshakuwa muuni sana. Nisikia juzi kampiga dogo fulani mikasi huko bwawani huko. Mdogo wako huyo Adamu huyo muuni sana, mkuu wa koko huyo. Kwa hiyo hapo.
Basi sawa ndugu yangu, lakini kuwa makini.
Eti